Shikamoo.
Shikamoo mwenyekiti.
Maraba. Cheche, kaeni. Cheche ndio umekuja?
Nimemsindikiza kaka Kigalo.
Kigalo, umekuja kufanya nini?
Nimekuja kusalimia na kujua maendeleo ya kijiji chetu.
Yaani toka umefika hakuna wanafiki waliokuambia mpaka uje hapa ofisini?
Sitaki kusikia kutoka kwa wanafiki. Nataka leo rasmi kutoka hapa.
Hayupo paka wa kumfunga kengele. Wewe sema kilichokuleta.
Wewe ni nani?
Hilo sio swali, bali ni kejeli. Hivi nyinyi vijana wa siku hizi mkisoma kidogo tu kazi yenu kudharau viongozi eh?
Ukiwa kama kiongozi, jukumu lako ni lipi kwa wananchi unaoongoza?
Maswali hayo kamuulize mama yako anaifanya biashara bila kulipa kodi. Kamuulize hivi, anaifanyia nini Tanzania?
Mkiwa kama viongozi mliochaguliwa au kuteuliwa, yapo mambo mengi yenye muonekano wa namna tofauti tofauti, kwa pamoja yakisimamiwa vizuri yataleta nguvu na uzuri wa Tanzania yetu. Kwa nini nyinyi mnaua watu wanaoleta changamoto katika utendaji wenu? Tena bila uoga mnaamua kuuza ardhi za wananchi. Inawezekana hata yenu pia mmeuza bila kufuata utaratibu. Vinyago mliovaa wakati mnachaguliwa vimeshapasuka. Sasa tunaona sura zenu halisi.
Mtoto kama mama hamjui baba. Naziona tabia za mama yako zikitoka ndani yako. Hivi ni ipi hasara? Kumjua mama au kutokumjua baba?
Kama mama nimekuja kuwaambia Janja, Mnyepe, Tunda na Mpelule tunao, na wameshatuambia ukweli wote. Mpe Cheche sasa hivi 100,000 yake na umwandikie barua ya shule. Fahamuni kuwa mmeua mwili, hamjaua fikra. Siku ikifika mtalia kama watoto.